Jina naitwa Akif Ali Khamis, mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Usafirishaji Dr. Khalid Salim Mohamed ambaye ni waziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Warsha hii ya leo tumekuja kufunga warsha ya siku 5 ambayo imekuwa hosted na wenzetu wa TASAC, Tanzania Shipping Agency Corporation, lakini pia imekuwa imeandaliwa na wenzetu wa IMO, International Maritime Organization, na funding kutoka World Bank pamoja na SSATP kwa ajili ya kuangalia warsha nzima jinsi gani tunaweza kudigitalize ama kuadapt mifumo katika utaratibu wa kuendesha bandari zetu. Na leo hii warsha hii imeenda zaidi ya siku 5, kumekuwa kuna wawakilishi wa zaidi nchi 12 na wenzetu, nchi yetu ya Tanzania imebahatika sana, hususan mji wetu wa Dar es Salaam kuhost warsha hii ya siku 5 ambayo imekuwa endelevu, na inshallah tunatarajia itaweza kufungua fursa mbalimbali za kuhakikisha tunaikuza Tanzania kwa katika miongoni mwa vitovu vya biashara katika ukanda huu wa Afrika. Lakini pia tumeweza kuangalia jinsi gani system mbalimbali nchi tofauti wameweza kuziadapt na utaratibu gani tutatumia sisi kama nchi, sisi pamoja na wenzetu, na wao pia wamekuja kuangalia nini tulichoboresha upande wetu, nini wenzetu wamefanya, na tunaangalia vipi jinsi gani tunaweza kuadapt harmonization na interoperability ya mifumo yetu, yani jinsi gani mifumo yetu inaweza kusomana taarifa mbalimbali za meli, mizigo ambayo inaingia nchini kwetu, inatoka na nchi mbalimbali, inasaidia katika kuboresha transparency katika huduma nzima za biashara ambazo zinaingia na kutoka, aina ya meli, usalama wa usafiri, usalama wa baharia, usalama wa mizigo mbalimbali ambayo inafanywa biashara. Na tukizingatia Tanzania imekuwa ni lango kuu la biashara Afrika Mashariki, sio tu kwa kuhudumia Tanzania lakini na nchi jirani zilizokuweko. Kwa kuna umuhimu wa kuhakikisha na sisi tunaongoza katika kuadapt hii mifumo ambayo inatakiwa na wenzetu hususan wanaosimamia sekta hii wa International Maritime Organization. Kwa kipekee tumejisikia fahari kama Tanzania kuweza kuhost warsha muhimu kama hii ambayo imeandaliwa wenzetu wa International Maritime Organization na yenye support ya Benki ya Dunia, World Bank. Na kwa hiyo tunaona jinsi gani na sisi hatua kubwa tumezichukua, na licha ya maboresho mbalimbali yaliyofanywa na serikali ya Tanzania, lakini pia kuangalia jinsi gani maboresho ya wenzetu waliofanya nchi mbalimbali, na ni learning process kwetu sisi, ama ni hatua kujifunza maeneo ambayo tuna gap, jinsi gani tunaweza kuboresha, lakini na wao pia wameweza kujifunza maeneo ambayo sisi tumeweza kufanya bora zaidi, na naamini warsha hii imeweza kutuunite na tunategemea umoja wetu kama region ya Afrika itaweza kutusaidia kukua zaidi. Kama tunavyoelewa, Afrika ni katika bara ambalo linaongoza katika ukuaji wa kiuchumi sasa hivi ukilinganisha na mabara mengineyo. Potential yetu ni kubwa zaidi, tuna jamii ambayo ni vijana wengi zaidi, soko la kuweza kukua, rasilimali mbalimbali na bandari ambazo zinaongezeka kutanuka na kuweza kuongeza wigo wetu wa kufanya biashara masoko mengine duniani. Kwa kipekee tunashukuru sana wenzetu walio host event hii, wenzetu wa TASAC, lakini tunashukuru pia organizers IMO pamoja na World Bank na SSATP kwa ajili ya kuandaa warsha hii na kuichagua Tanzania kuwa ni host, na tunatarajia mafanikio waliofanyika hapa wataenda kuwa na mabalozi wa kutangazia nchi yetu huko kwingine wanapokwenda. Nashukuru sana.